Jina la Yesu. Tazama, tunakuja mbele zako sana wakati huu, tukisihi ile damu yako ya msalaba ikapate kusafisha mahali hapa, tukisihi ile damu ya mwana kondoo ikapate kutakasa eneo la mahali hapa. Yamkini katika ulimwengu wa kiroho yapo matamshi yaliachiliwa katika giza, yapo maneno yaliachiliwa na wakuu wa eneo, lakini Bwana amesema kupitia damu yako tunaenda kufuta kila matamshi, tunaenda kufuta kila laana, laana za wakuu wa Uajemi, laana za wakuu wa eneo, laana za wakuu wa anga, yote tunafuta kwa damu ya Yesu. Futa mwana wa Mungu, chachamaa ukiomba.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Leo tutaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 5, 32 mstari ule wa 5. Amen. Biblia inasemaje? Inasema wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Amen.
Amen.
Siku za nyuma nilikuja nikawa nazungumza kwa habari ya taifa letu la Tanzania. Amen.
Amina.
Lakini nikasemea mambo yanayoendelea. Amen.
Amen.
Yamkini niseme na wewe uliyeko hapa leo, nikawa nasema na wale wanaotazama jumbe hizi. Bwana asifiwe.
Amina.
Dunia inaharibikaje? Dunia inaanza kuharibika pindi watu wanapokosa maadili ya kumjua Mungu. Amen.
Amina.
Watu wakikosa maadili ya kimungu wanapelekea dunia badilika. Sio tu dunia kubadilika, ila hata familia na ukoo unaweza badilika. Pindi wanadamu wanapokosa maadili ya kimungu, wanapokosa maadili ya kimungu wanapelekea watu wengine kukasirika. Yaani wanakosa kuvumiliana, sababu anayefanya binadamu avumiliane ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata taifa lisipoongozwa na Mungu haliwezi kusimama.
Amina.
Ndio maana juzi nisisitiza kwamba tunahitaji kuliombea taifa letu.
Amen.
Amen. Ukiliombea taifa, umeliombea familia yako, umeombea watoto wako, umeombea jamii kwa ujumla. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hivyo tunahitaji kuomba zaidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii kizazi ni kizazi gani? Kitabu cha Mathayo 17:17 nasema, Mathayo 17:17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitatakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Sasa hiki ni kisa gani? Hiki ni kisa cha kijana mmoja aliyekuwa anaumwa kifafa. Huyu kijana aliyekuwa anaumwa kifafa aliletwa kwa mitume wa Bwana Yesu ili wamwombee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakashindwa kufanyaje? Kumwombea. Kwa sababu Yesu aliishi na wale watu, aliwaambia mambo mengi, aliwaaminisha mambo mengi. Hakutegemea kabisa kwamba wangeshindwa kumsaidia yule mtu. Amen. Yaani hakuwaza wala hakufikiria kwamba mitume anaotembea nao kila siku wangeshindwa kumsaidia huyu mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo unapoona hata taifa, haya mambo mengi aliyokuwa anayasemea Yesu yapo kwenye taifa na yapo kwenye familia. Amen.
Amen.
Kuna watu wanaanza kuwa karibu na viongozi wakuu, lakini wale viongozi wakuu wakiwa wanategemea hawa watu wanaanza kuwasaidia walioko chini yao. Kumbe hawa watu wanaoaminika kuwasaidia walioko chini yao, wao wanatumika kuwakandamiza, kuwaumiza. Hiki ndicho kizazi alichokisema Bwana Yesu kwamba kimefanyaje? Kimepotoka. Kizazi kisichoikuwa na imani ya nani? Ya Mungu. Ya unakuta mwenyekiti wa serikali za mitaa anatumika kudhulumu viwanja, anadhulumu wajane, anadhulumu yatima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini ni nani? Ni kiongozi. Tatizo la yule kiongozi ni kwamba ndani yake amekosa nidhamu ya kimungu. Unapoona mwanaume hakuheshimu au mwanamke amheshimu mwanaume, ujue kwamba hawa watu wamekosa nidhamu ya nani? Ya Mungu. Nidhamu ya Mungu ikiwepo, hawa watu wataheshimiana.
Amina.
Wataheshimiana wao kwa wao, watapongezana wao kwa wao, watashirikiana wao kwa wao. Nidhamu ya kiungu huwa inatengeneza taifa takatifu.
Amen.
Nidhamu ya kiungu inatengeneza familia inayojitambua. Nidhamu ya kiungu inatengeneza familia inayojielewa, inayojiheshimu. Nidhamu ya kiungu inatengeneza taifa lililo salama.
Amen.
Amen.
Amina.
Hivi naamini hata wanajeshi hawajaumbwa kuua. Hapana. Ili waue ni lazima wakutane na watu wakaidi, wasiosikia, watu ambao wanapenda kuuawa. Lakini je, ikiwa wanajeshi na wao wanamjua Mungu alafu wako katikati ya watu wanaomjua nani? Mungu. Je, watamuua nani? Jibu hapana. Hawataua, hawatagombana, hawatapigana, hawatarusha mabomu, hawatarusha risasi, hawatafanya chochote. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu hayupo katikati yao, Mungu akikosa katikati ya watu, watu wanafanyiana mabaya, magumu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa naongea na kijana wangu mmoja, ananiambia hawezi kutembea wala kuinua mikono. Bwana asifiwe sana. Nikawa namwambia shida ni nini? Akaniambia huu ni mwezi wa 8 nimelala wapi? Kitandani, sitoki ndani, najisaidia hapo hapo. Lakini ukiangalia akianza kupa story, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa kusafirisha vitu kutoka mkoa kuja wapi? Yes. Lakini wale watu waliokuwa nao sio watu waadilifu, sio watu wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Wivu uliingia ndani yao. Amen.
Amen.
Wakaamua kumfanyia nini? Mabaya. Unapoishi na watu wasiomjua Mungu, ujue ni hatari kwenye maisha yako.
Amen.
Unapoweka ukaribu na watu wasiomjua Mungu, ndio wakawa ni marafiki zako, ndio wakawa ndio unawapa umbea kila siku, ujue ni hatari.
Amen.
Taifa inapoingia ushirikiano na taifa lisilomtambua nani? Mungu, lisilomtanguliza Mungu, ujue hayo mataifa yatakuja kugombana siku moja, yatakuja kuharibika siku moja.
Amina, amina. Amen.
Anayeweza kulinda mipaka ya taifa sio wanajeshi, sio polisi, sio binadamu. Mungu aliweka ile mipaka na Mungu anaweza kuilinda ile mipaka.
Amen.
Mungu anaweza kulinda mipaka ya familia yako. Mungu anaweza kulinda mipaka ya ndoa yako. Tatizo ni moja, yaani unatanguliza, yaani unawapa muda mrefu watu wa karibu yako ambao hawamjui nani? Mungu, kuliko Mungu wako. Yaani ukaribu wako uko karibu sana na watu wasiomjua Mungu. Hauwezi kutoka, yani utajikuta hakuna kinachofanyika kwenye maisha yako, kwa sababu atakayekuja kukuumiza kesho hautamjua.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu umewaweka karibu yako, watu wengine hawamtaki Mungu wako, hawataki kujua kwa habari ya huyo Mungu. We jiulize, unaweka urafiki na watu ambao hawaendagi wapi? Kanisani, wakati wewe ni mwendaji wa nini? Kanisani. Na huyo mtu ambaye umeweka ukaribu naye unapiga story mpaka unajisahau na unaona ni raha, unaona ndio furaha yako. Nataka nikwambie unakosea. Yesu anasema nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Kumbe hawa watu walikuwa hawajaambatana na Yesu moja kwa moja, bado walikuwa wamebeba mazingira. Mitume walikuwa wamebeba mazingira, walikuwa wanaona Yesu. Yaani unaweza kuwa unamuona mtumishi aliyeko mbele yako ni kitu cha kawaida. Amen.
Amen.
Ni jambo la kawaida. Kwenda kanisani kawaida tu kama unavyokwenda nyumbani kwako. Na ukifika hapa kanisani hakuna chochote unachokipokea. Bwana asifiwe sana. Yaani hautilii maanani kitu kinachoitwa nani? Ibada. Anayeitwa Mungu utilii maanani, haujitilii mkazo. Unaihesabu leo, lakini kumbuka kuna kesho. Ndiyo, wewe unaweza kuwa ni kiongozi, hata ni viongozi wa taifa. Nilikuwa naongelea juzi, nikasema hawa viongozi wanamalizaga miaka 10.
Amen.
Wanagombea tena, wanarudi tena kwa nani? Kwa wananchi. Wananchi hawa hawa unaowaona. Lakini kaja kugundua kitu kimoja, hawa wananchi hawana elimu hawa. Vichwa vyao wengine ni vibovu. Vichwa vyao wengine wanawaza leo, hawawazi kesho. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hawazi kesho. Unajua kwa nini wanakuambia kupiga kura ni muhimu? Unajua kwa nini? Kupiga kura ni muhimu na ni haki ya kwako ya kupiga nini? Kura. Sasa ngoja nikwambie siri ya kura. Kura sio kumchagua kiongozi kwa sababu alikupa kanga, alikupa pesa 10,000. Kadi anapokupa pesa 10,000, 20,000, kanga, sijui nini, ni kwamba ameinunua haki yako ya kumchagua mtu sahihi. Sio, unanielewa? Ni kwamba amekupofusha macho. Kula haijaanzia Tanzania, kula ilianza na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kama hutaki kuamini, nenda ukasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Amen. Kwamba walipaswa kuchagua mtu atakayekaa kwenye nafasi ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya Yuda aliyemsaliti nani? Yesu. Wakapiga kula, wakapigia watu wangapi? Wawili. Kula ikamwangukia mtu huyu mmoja.
Moja.
It means kula haijaanza leo.
Amen.
Haijaanzia kwa marais, kwa wabunge, kwa wenyekiti wa serikali za mitaa. Kula ni ya muhimu kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Mimi sijaja kukufundisha siasa, lakini natamani ujitambue. Unanisikiliza we mama?
Umekaa pale umepiga stori na watu hii. Hujui kwamba kuna kanisa. Utafeli maisha. Ukifika kanisani na yenyewe umekaa nini? Empty. Haujui maana ya wewe kutoka nyumbani kwenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Haujui ni watu wangapi hawataki wewe uende wapi? Kanisani.
Kanisani.
Hujui ni adui zako ni wangapi ambao hawapendi wewe kwenda wapi? Ibadani.
Kanisani.
Hawapendi wewe ufanye hayo maombi. Ila hao hao adui zako ndio unawapa kipaumbele na unawapa muda wako, unawapa muda wewe ambao ulikuwa umeutenga kwa ajili ya Mungu, wewe unawapa wao.
Fire.
You give them your time. Muda wa Mungu ni wa Mungu.
Amina.
Kadri unavyouchezea ule muda wa Mungu ambao umesema leo ngoja niende wapi? Madhabahuni. Na hujaenda madhabahuni. Ukafika tu napiga story, piga story. Umefeli. Yaani hata ukienda kufanya maombi, you have nothing. Hauna lolote. Unanielewa?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunafikia hatua, yaani ukiwa mjinga mjinga hivi unaongea ujinga ujinga kwenye hii haya mataifa ya Afrika haya, ukiwa unaongea ujinga ujinga, unaongea utopolo utopolo, basi unakuzwa, yani jina lako linaenda mbele. Lakini ukija unaongea mambo ya fact ya kuelimisha, utauawa, unakufa. Wa Afrika hivi ndio maana hata na watu weupe wanashangaa sana. Kwa mfano, wewe unakuja kanisani au msikizi mtumishi anaongea nini? Unaangalia hapo, unaangalia hiki mpaka muda unafanyaje? Yaani hauhesabu muda unaokutoa wapi? Nyumbani. Umeacha mambo mangapi mpaka kuja wapi? Kanisani. Muda wote unaopoteza unalala, unasinzia kabisa. Kumbuka kuna vitu umeviacha wapi? Hivi sijui unanielewa.
Amen.
Kuna vitu umeviacha nyumbani. Yaani sawa sawa na taifa linatumia gharama kubwa sana kusomesha vijana. Lakini vijana wakitoa mapendekezo kwenye taifa lao wana Sasa kwa nini waliwasomesha hao vijana? Ni bora wasingefanyaje? Singewasomesha, singesoma, wangebaki tu hivyo. Lakini kwa nini kuwepo na elimu? Ili tubadilishe maisha, mazingira, kubadilisha our environments, kubadilisha system. Ndiyo maana dunia sasa hivi haipo tu kwenye madaftari. Yaani kipindi kitafika wanafunzi hawataenda na daftari shule, watatumia teknolojia. Are you listening?
Amen. Amen. Amina.
Kitatumia teknolojia kama unavyoona sasa hivi hata madaraja haya watu wenye pesa wajengi madaraja kwa kwenda kuspendi muda sijui miaka mingapi. Wana madaraja ya bandia, wanayachukua na pachika pachika, wamemaliza kazi. Mambo yanafanyaje? Sio watu wanaopachika hayo madaraja wamesoma au hawajasoma? Wamesoma hawajasoma? Je, walipandishwa na nani hicho kiwango? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Halo?
Amen.
Hivi unafikiri kuna watu wangapi wana vipaji hapa Tanzania? Ni wengi sio wengi? Yaani Afrika labda uwe na kipaji cha matusi watakusapoti. Wa Afrika hao unaowaona. Makanisa mengi hayo unayoyaona mengi yanatamani kusaidiwa na watu weupe, wazungu. Ila yenyewe hao wa Afrika hao wenyewe hao blacklist hao. Sio rahisi kusaidia kanisa lifanyeje hivyo. Ila wao wanataka hao weupe ndio wasaidie nini? Hivi hao watu weupe unafikiri ni malaika? Ndio maana malaika ana rangi nyeupe na shetani ana rangi nyeusi. Wewe toka lini ukaona malaika ana rangi nyeusi? Malaika wote si wana rangi, ni wazungu wote malaika.
Ukienda kumwangalia Yesu aliye mpambo ukasema huyo ni Yesu, ni mweupe. Kamweke mweusi uje uone, watamkataa hao Afrika. Anasema huyu sio Yesu. Kwa nini? Kwa sababu shetani siku zote walitudanganya watu kwamba shetani ni nini? Ni mweusi, na wanamchora ni mweusi kabisa. Nataka nikwambie hao watu walitutukana sisi kwamba sisi ni mfano wa nani? Wa shetani. Hawajui hao. Hawamjui kwamba wamemweka shetani, si kwamba shetani ni mweusi. They are lying you. Shetani sio mweusi. Shetani sio mweusi jamani, labda niwaambie shetani sio mweusi. Sio mweusi. Hata kama unalala, shetani sio nani? Mweusi. Kama ukisema shetani ni mweusi, hawa watoto wanadanganya. Wakiona shetani ni mweusi alafu lina nini? Lina mapembe. Sema hii ndio shetani. Kumbe wameshamtukana Mwafrika kwamba ni shetani alafu hana akili, ni mapembe tu alionayo. Imeandikwa wapi kwamba shetani ana mapembe? Kitabu gani niambie, imeandikwa wapi? Kwa nini? That's why Waafrika tunatesana sisi kwa sisi. Yaani sisi kwa sisi tunafanyaje? Tunachuki. Wewe angalia kwenye, nenda kwenye kampuni, nenda kwa walimu, nenda tu uje uone vituko vilivyoko kule. Watu wanarogana, au Waafrika au weusi hao. Wanarogana wao kwa wao, hawapendani wao kwa wao. Wanazushiana maneno wao kwa wao. Wanazushiana, yani ili mradi ajipendekeze. Wenzetu hawana hiyo. Mpaka unajiuliza hawa Afrika nini kilichowaroga? Nani aliwaroga? Kumbe waliowaroga ni wazungu, kwa sababu mliitwa nani? Shetani. Mpaka leo hata ukiwaambia habari ya Mungu hao Afrika hawaheshimu kitu kinachoitwa the time of God. You need to respect your time. Bwana asifiwe sana. Anasema nitaambatana nanyi mpaka lini? Bwana asifiwe sana. Nitatembea na ninyi mpaka lini? Kizazi kilichopotoka, kisichoamini. Kizazi kilichopotoka na kisichofanyeje? Kisichoamini. Wewe unamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Unaamini? Halo? Unaamini?
Amen.
Muulize jirani yako, unaamini?
Unaamini?
Unaamini kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako? Anasema nitachukuliana nanyi mpaka lini? Halafu akasema mlete hapa. Nani sasa aletwe? Yule aliyekuwa mgonjwa. Yaani iko hivi, watu wengi waliokuwa na akili nyingi mno wametumiwa na wazungu. Waafrika wengi wenye akili wametumiwa na nani? Na wazungu. Kama hutaki kuelewa ndio. Kuna watu wa Afrika ambao walivumbua mabomu, si nini, walipelekwa huko kusomea huko. Ndio maana kuna kipengele kinaitwa, shule zinaitwa vipaji maalum.
Amen.
Ushai kusikia hizo shule?
Amina.
Yaani vipaji maalum ni mtoto mwenye akili iliyopitiliza. Je, hao wanafunzi wenye vipaji maalum wameonyesha vipaji gani? Mwezi jina lako wanaonyesha vipaji gani? Wewe okay, unaniambia okay, nabii unazungumziaje habari ya vipaji maalum? Nataka nikwambie na wewe hapo una kipaji maalum.
Amen.
Una kipaji cha uchungaji, wamekwambia wewe ni mchungaji, ni kipaji cha uchungaji. Je, unakitumiaje hicho kipaji cha uchungaji kuhakikisha watu wanamjua Yesu, wanamkimbilia Yesu, wanapona, wanafungua?
Amen. Amina. Amen.
Unakitumiaje? Lakini kwa dunia ulionayo saa hii, ukiwa nacho kipaji, watu wakakuona unaombea watu, unafungua watu, wanakujilia tena baba, unajifanya, unajiona.
Fire.
Unanisikia? Anajiona, anajifanya anajua kuimba sana. Waafrika yaani wakiaminishwa kitu sio rahisi kukiachilia.
Unaona tulipo hapa, kila mmoja ako na ngozi yake. Unanisikiliza? Yaani ukiniangalia mimi kama mweusi mweusi hivi, sina weupe, ila ukiangalia we ni mweusi, mwingine mweupe, ila we sio mzungu, ila ni mweupe, ila sio nani. Na hatuwezi kusema we ni white, we sio white, eh? We ni black color, ila ni.
Amen.
Sasa nikuchekeshe kitu kimoja, nikwambie kitu. Unaona hizi ngozi hizi hazibadilishwagi na mwanadamu. Mungu ameweka hiyo ngozi akiwa na maana yake, na kila mtu yeyote mwenye hiyo ngozi ana kitu chake cha tofauti.
Amen.
Yaani hatufanani. Yaani hata nyama hizi hapa hizi huwa ni tofauti. Yaani nyama zetu, si unaona jinsi unavyofanana? Ina maana hii ni mpaka ndani. Unaona nayofanana ni mpaka wapi? Ndani. Hii rangi inatokana na nini? Na nyama ya wapi?
Ya ndani.
Ya ndani.
Amen.
Hiyo kala haijakaa tu juu, ndani. Sema utiifu. So Mungu mwenyewe anapowapenda watu wake huwa anawapa zawadi ya utiifu.
Amen.
Amen.
Amina.
Utii ni spirits, ni roho ya kimungu. Ili umpate kiongozi bora, lazima kiongozi huyo awe mtii. Are you listening? Unanisikiliza? Yule kiongozi awe mtii. Kwa mfano, viongozi wa taifa wasipokuwa watii, wanaoliongoza taifa au jamii wasipokuwa watiifu, taifa inaweza kuporomoka.
Amina.
Kwa sababu shetani mwenyewe analitaka taifa. Shetani mwenyewe anaitaka hiyo familia, I control. Anachokihitaji shetani ni control kizazi cha hiyo. So tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu. Hii naliongelea tena, taliongelea tena na tena. Taifa letu ni taifa zuri sana. Taifa letu ni taifa zuri sana. Kila mmoja anaweza kujivunia kukaa hapa. Amen. Na unaweza kujivunia kwenda popote. Sasa taifa likishavurugwa, amani ya taifa ikishaondoka, nikwambie hivi, hautakuwa na maombi ya kuomba baraka hata siku hii. Unajua mnisikilize, hautaomba baraka hata siku hii. Utabadilisha maombi yako.
Amen.
Utaanza kuomba amani.
Amina.
Utaanza kuomba ulinzi.
Amen.
Hebu tuchukulie mfano, wewe sasa hivi unaishi Kongo. Unaweza kuwa unajisikiaje? Ukikaa hivi ndani unasikia risasi zinalia Gongo la Mboto. Si utajiuliza labda hao watu wanakaribia kufika wapi? Hapa. Hivyo hawajafika, unaamua kutimua kwenda Chanika. Chanika na kwenyewe unasikia risasi zinafanyaje? Zinalia, si ndio? Unakimbia Lindi. Lindi unakuta ndio kwanza na wao wanakimbia wanakuja wapi? Binadamu hata hawezi kufikiria. Are you listening? So, hatuwezi kusema rekoboshakatarababa yekeke. Tunaomba hivyo vyote, tunanena kwa lugha, tunashangalia, tunaamsha mikono. Ni kwa sababu kuna mahali kuna nini? Kuna amani.
Amina. Bwana upewe sifa.
Mungu anapohitaji kuwabariki watu, analeta nini? Amani kwanza.
Amen.
Unapoona hakuna utulivu mahala, hakuna usikivu mahala, hakuna unyenyekevu, hakuna utiifu, ujue kinachoenda kutokea ni ukosefu wa nini? Wa amani. Unaniambia hayo unayatoa wapi? Nenda ukaangalie kwenye familia yako. Msipoheshimiana, msiposikilizana, nini kinatokea? Nini kinatokea? Magomvi. Watu wanagombana, watu hawasikilizani. Sio, unanielewa? Eh?
Amen.
Watu wasipopatana, watu wasipoelewana, watu wasipokubaliana, kitakachotokea amani inatoweka, inavunjika. So huwezi kuita amani bila kuita haki. Haki ya kusikilizwa, haki ya kupendwa, haki ya kutunzwa, haki ya kukumbatiwa, haki ya kufanyiwa moja mbili.
Amina. Amen.
La, hiyo haki kama haipo, huwezi kuipata amani. Jambo moja na sheria moja aliiacha Bwana Yesu kwetu sisi. Alisema, ninawatakieni nini? Amani. Amani. Yesu amri moja aliyoiacha ni watu kuwa na nini? Na amani. Amani ikitoweka kwenye mioyo ya watu, hakuna kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Sauli na Daudi walikuwa wanapigana sana. Unanisikiliza? Ha?
Amen.
Hawa wafalme, yani tuseme Daudi alikuwa ni chama pinzani na Sauli ni chama tawala. Sijui mnanielewa?
Amina.
Nimepata hapo. Daudi ni chama pinzani, alafu Sauli ni chama tawala. Sasa chama tawala anataka kumuondoa nani? Chama pinzani, kwa sababu anaona huyu anakuja kwa nguvu na anapendwa sana. Kwa nini huyu anasikilizwa sana? Kwa nini anapendwa sana? Kwa nini? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini wananchi wanamshangilia? Daudi alikuwa anashangiliwa sana. Akitoka vitani wanamshangilia, wanamkubali, wasichana, wanaume, wanajeshi, jeshi linamkubali nani? Daudi. Sauli akasema hapana, huyu sio bure. Huyu anachokihitaji, anahitaji kiti changu. Anataka anipindue. Nani aliyekuwa anaongea? Sauli. Akaamua kumwinda nani? Anamwinda mpaka kwenye mahema ya Mungu, anamwinda mpaka huko. Kilichotokea, Sauli akaua mpaka makuhani, aliwaua, alivunja mpaka hekalu la Mungu. Sio, mnanielewa? Alisimama kama pale Sauli akawaambia jeshi, ingia humo ndani, kila aliyepo kule ua hao makuhani wote. Wakawa wanawauliza Daudi yuko wapi? Wakasema hayupo. Wanawachinja madhabahuni. Hivi unanisikiliza? Hivi vitu watu hawavisomi. Yaani Mungu halikuwa muangalii mtu kama mtu. Na mpaka sasa anachokihitaji sio mtu kama mtu, analihitaji taifa liwe sehemu yake.
Amen. Amina.
Ndiyo maana anamtafuta mtu kwa ajili ya watu.
Amen.
Nisikilize, Mungu hamtafuti mtu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu. Ndio maana anasema mimi nimekuita na nimekupaka nini? Mafuta. Yesu akamwambia Petro na wakina Yohana akasema, Kuanzia leo hamtavua nini? Samaki. Mtakuwa wavuvi wa nini? Wa watu, sio wa mtu, wa watu.
Amen.
Sitamani na sihitaji kabisa siku moja taifa, aidha Kenya, Uganda, si wapi, Afrika, wakose nini? Amani. Kwa sababu amani inapokosa, unanisikiliza, amani ikikosa hata kwenye familia yako umekwisha.
Amina. Amen.
Nasema umekwisha.
Amina.
Kwa mfano, ukianza kukosa amani na mume wako, wewe hautakubali alale na wewe kitandani, kwa sababu haumpendi tena, haumhitaji tena huku ndani.
Amen.
Amani na yeye imetoweka.
Toweka.
Kiongozi yoyote anapokuwa sehemu ya kuikosesha amani nchi yake, na watu wakasema huyu mtu hamna, hapana. Yaani hata kama wewe ni diwani wakakwambia hatukutaki, akwambia iwe kawape hata 100,000 moja, wataila na hawakupi na hawakupi, mwisho wa siku watakuua. Hawa watu hao unaowaona binadamu hao. Yaani Mungu ambapo akosei ni sehemu hii kuwa, yani anataka shawishi watu kila mmoja aingie ndani yake. Unajua maana ya Mungu, maana ya Mungu kutaka yeye aingie ndani yako, unajua maana yake? Wait. Maana yake ni hii. Wewe si umeoa na umeolewa. Wewe unafikiri kwa nini umeolewa na yule mwanaume? Ni kwa sababu hii, yule mwanaume umemuingiza wapi? Ndani. Ukasema mimi simpendi yoyote ila huyu.
Amen.
Hivyo ndivyo na Mungu anataka tumuingize wapi? Ndani.
Amen. Woo.
Taifa zima tumuingize Mungu wapi?
Ndani.
Ndani. Hata kiongozi amuingize Mungu wapi?
Ndani.
Yaani ifikie yaani Mungu anachokihitaji ni kitu hiki. Yaani ifikie hatua kiongozi anaita matamasha ya watu. Siku moja kiongozi anaita kwamba jamani, leta waimbaji. Leo ni siku ya kumwimbia nani? Mungu. Taifa zima waanze kumwimbia nani? Na kiongozi anakaa hapa anaangalia watu wanavyomsifu nani. Ila saa hii ni rahisi Afrika kuendesha matamasha ya Bongo Flava kuliko ya kumwimbia nani? Haya, watu hawajanielewa. No, sijakataa, ni burudani kwa watu. Lakini je, kwa nini yani isiitwe cabinet? Yani kiongozi mmoja wa Afrika mmoja akasema mimi nataka waimbaji fulani wote kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine tuko hapa. Tunakula mbele za Mungu, tunaita Mungu, tunaomba mbele za Mungu, tunakula chakula, iwe ni Muislamu iwe nani, yani angalau Mungu hata mataifa yetu yote ya Afrika hayajampa Mungu kipaumbele. Listen, hayajampa Mungu kipaumbele. Yaani wamemchukua Mungu wamempa 20%. Asilimia nyingine zilizobaki 80 wamezigawa vipande, wanaziweka kwenye miungu. Yaani kwenye miungu wapo, yaani kwenye uganga wapo, kwa Mungu wapo. Sasa kwa staili hiyo hauwezi kuitengeneza watu wenye kuleta amani, kwa sababu ili kuwe na utulivu kwenye familia, kwenye ukoo, lazima Mungu awepo. Mnanielewa kweli? Unaandika haya nayoongea? Ili familia, ukoo kuwepo na utulivu, lazima Mungu.
Nenda uingie kwenye ukoo ambao hawajamtanguliza nani? Mungu. Na nenda kwenye ukoo ambao hata kama ni Waislamu wanaizingatia swala, utakuja kuona jinsi wanavyokaa. Unanisikiliza?
Amina.
Utakuja kuona watu wakitembeleana, wanaitana, wanaswali kwa pamoja. Halo?
Amen.
Wana swali kwa pamoja, wanasali, wanaitana ndugu kwa ndugu, wanaomba. Lakini kama hiyo ukoo na hiyo familia hakuna Mungu pale, shangazi ampendi mama mdogo, mama mkwe ampendi mama mkwe mwenzake, baba mkwe anamchukia mkwe, sijui kaka anamchukia dada, dada aongei na kaka, dada aongei na dada, dada aongei sijui na mtoto wa kaka, sijui nani yaani ni fujo. Ila Mungu akiwepo kwenye ile ukoo, sisemei mimi kusali, mimi hapa sijui kama watu wananielewa. Mimi sizungumzii kusali, kwenda misikitini, kwenda kanisani. Mimi sizungumzii, nasema Mungu akiwepo ndani yao.
Amen.
Watu wana hofu na Mungu.
Amina.
Hawa watu hawatagombana wao kwa wao, itakuwa ni vigumu.
Amen.
Mtoto wa kwako mie wasinijue tusijuane. Kwani nyie si ndio mmeambizana huko kwenye familia zenu? Si mmeambizana wewe unayelala?
Amina.
Eh? Kwamba usije. Mimi simtaki fulani, mimi simpendi yule, sijui amenifanyaje. Kwa nini ampendani? Kwa nini wewe ndugu zako hampendani, hamuelewani? Kwa nini mnafukuzana kila siku? Mungu hayupo. Mwambie jirani yako Mungu hayupo. Mungu akiwepo kwenye familia hiyo, utakuja kuiona amani. Hivi naongea na watu humu ndani. Eh? Umpendi mke wa kaka yako ndio. Umpendi mke wa mdogo wako ndio. Umpendi mkwe wa kwako ndio. Upendi mkwe ndio. Unajua kwa nini hampendani? Wewe umeshajua kwa nini hampendani. Unanisikiliza?
Amen.
Unajua kwa nini hampendani? Unajua kwa nini yule mtu alikuzalisha akakuacha? Ukabaki tu na heng kama popo hivi. Mungu hayupo. Mungu ni mpatanishi.
Amina.
Mungu anaunganisha watu na watu, mtu na mtu, taifa kwa taifa, ukoo kwa ukoo, familia kwa familia, anaunganisha.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa nini watu wamejaa matengano? Kila mmoja amemtenga fulani. Spirit of rejections zimetawala, roho za kukataana zimetawala. Wewe mwenyewe hapa vile vile unalala, lakini mmekataana kwenye familia yenu. Umpendi mjomba, umpendi babu, umpendi shangazi. Unajua kwa nini? Kwa nini hampendani? Mungu hayupo. Mpaka saa hii unabeba tu ile taswira, mimi fulani simtaki, mimi fulani simpendi. Ndio mpendi na wewe, kuna watu hawafanyi, hawakupendi. Hapa unajua labda najiongelesha, ila ukifungua akili yako utaelewa naongea nini.
Amina Baba.
Kwa nini hampendani? Mtoto amemkataa baba, mtoto amemkataa mama, mama amemkataa mtoto, mama amemkataa baba, baba amemkataa mama, mama amemkataa baba, baba amemkataa mtoto. You are here. Hivyo unaweza kuishije kwenye familia ambao mnakataana wao kwa wao, mnakatana nini kwa nini? Na siku moja unapelekwa kwenye shamba sijui la baba yako, unaenda kuzikwa kama mgogo, unazikwa au unatupwa mle. Kuna watu wamezikwa kwa dharau, kwa dhihaka, yaani wametupwa kwenye jeneza hivi bu, wametupwa, wamedondoshwa humo.
Kwenye hili taifa. Watu wamesusia maiti kwenye hili taifa hili. Yaani vitendo vya kinyama vya kikatili binadamu wanafanyiana. Kanisa limesusia maiti kuizika. Kanisa linakataa kuzika maiti eti kwa sababu hiyo maiti haikuja wapi? Mbingu gani hao watu wataenda? Alafu uje useme kesho tutangaze nini? Amani. Amani inapaswa ianze na nini? Na kanisa. Unakataa maiti kuizika, unaambia alikuwa hahudhurii jumuiya, alikuwa hazuie vikao, alikuwa hatoi fungu la kumi. Mjinga kabisa wewe. Haya, kama alikuwa anatoa ndo kuenda mbinguni. Wewe unafikiri ukija kumsomea hiyo swala yako, sala yako ndo anaenda mbinguni? No, umemuongezea kwenda mbinguni? No. Ni kwa sababu watu wamemkosa Mungu, wametanguliza tu mambo ya kimwili. Yaani hapa wewe mwenyewe umeshatangaziwa hapa, wewe ni maiti unayetembea. Wameshakwambia ukifa hatufanyeje? Hatukuziki. Si afe mwenyewe, atangulie yeye.
Amen.
Kwa nini wewe unitabirie kufa wakati wewe mwenyewe ndio pua yako imeangalia hapa? Wewe umeangalia hapa. Kwa nini utangaze kufa? Kwamba uniziki. Yaani wewe umeshajua kwamba mimi ndio natangulia. Binadamu hapa, Mungu tu awahurumie. Binadamu wamemkosa Mungu. That's why mnahukumiana ninyi kwa ninyi. Yaani baadaye ya kumtafuta Mungu unatafuta huyu amefanya nini? John amekosea nini? Amekosea wapi? Tafuta Mungu wewe kama wewe.
Amen.
Itengeneze amani, kwa sababu ukianza kusema John amefanya nini, mimi sitakuweka kaburini. Mimi sitakwenda kujibia mbele za nani? Kila tendo la mtu litaandikwa na atajibu mwenyewe.
Amen.
Kila taifa litajibu. Hautakwenda, yani hakuna rais atakayeenda mbinguni Mungu akamuuliza, wewe kwa nini uliingiza taifa kwenye matatizo? Akaita mawaziri sijui nini, lazima aulizwe nani? Rais mwenyewe. Sababu yeye ndo alipewa dhamana kama Mungu wa hilo taifa. As a God of that nations. Nyie mnajua kwamba Mungu wetu hapa saa hii wa taifa hili ni rais, ndio tunamsikiliza. Hata uelewe. Yaani Mungu amemweka rais kama kiongozi, kama Mungu wetu, yani miungu ni Mungu mtu. Sijui mnanielewa? Ili atuongoze kama nani? Kama Mungu. Sasa sisi tukilia mbele za nani? Tunamlilia Mungu. Yaani iko hivi, binadamu amsha akili. Nenda mkasome kitabu cha Wafalme. Unanisikiliza? Niko na watu humu ndani kweli? Nahitaji utulivu. Niko na watu humu ndani. Siku moja nabii unaongea nini? Anayenisikiliza, atakayenisikiliza na anayenisikiliza atakuwa anaelewa. Siku moja wananchi wa Israeli walikaa kikao, wakamwambia Samueli, sisi hatuhitaji kuongozwa na nabii, tuchaguliwe mfalme kama mataifa wengine. Tunahitaji tuwe na mfalme wa kutuongoza. Samueli akamwambia hamna shida, acha mimi niongee na nani? Na Mungu. Akaenda kuongea na nani? Akasema hao watu wanamtaka nani? Mfalme. Mungu akamwambia Samueli, nisikilize, hao watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawaongoza kupitia wewe.
Amen.
Sio kwa sababu wamekukataa, wamenikataa mimi. Sasa nenda ukawaambie, kuanzia leo utaratibu umebadilika. Sasa yote yaliyoandikwa pale Mungu aliyoyasema ndio tunayo saa hii.
Amen.
Kwamba lazima rais achaguliwe, si ndio?
Amina.
Lazima apewe ulinzi.
Amen.
Na yeye lazima akawaambia hivi, watoto wenu watamtumikia yule mfalme.
Watamwinamia, watafanya kile, watafata amri yake.
Amen. Amina.
Kama sasa huwezi kuipinga amri ya rais, unataka kifo.
Amen.
Kwa sababu tuliingizwa kwenye utumwa wa mtu mmoja. Na hiyo laana sio baraka. Mwambie jirani yako ni laana, Mungu alitulaani. Wengi hawajui kwamba ni laana Mungu alikaachilia kwa sababu watu walimkataa nani? Mungu kuwaongoza. Walipomkataa Mungu akasema okay, mimi naenda kuwainulia mfalme ambaye sasa atawarekebisha ipasavyo. Yaani mali, akawaambia mali mtakuwa mnampelekea. Ndiyo saa hii tunaona sasa. Mama unanisikiliza kweli? Tunaona saa hii kodi zote zote, yani pesa yako wewe, kodi zote zinachukuliwa na nani? Na serikali, zinatunzwa kwenye hazina ya nini? Ya serikali. Si kwamba watakuletea chakula, ni kwa sababu wao wapange bajeti, walete nini, wafanye nini, na wanataka wao, sio wewe. Huwezi kuilazimisha serikali kwamba niletee maji hapa kwa lazima. No, unaomba Baba, tunaomba Baba. Lakini mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo alikuwa anaongozwa na nabii. Nabii alikuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu. Huu ndio tofauti tulionao. Walikuwa wanaenda mbele za Baba, wanaomba, kama ni mvua anaiomba. Sasa sijui Mungu angekuwa anatengenezaga na barabara, sijui angetumia mbinu gani. Mungu anajua mwenyewe. Mungu anajua mwenyewe kwamba wananchi wangekuwa wanafaidika, kila mmoja anakula urefu wa kamba yake.
Amina.
Sheria unazoziona za serikali ziko kwenye Bible,
Amina, amina.
iwe za kuua, za kufumania, sijui za nini, wanajaribu kuongeza ongeza tu, lakini vitu vingi viko kwenye nini? Kwenye Biblia. Humu viko hapa. Habari ya wafalme, marais wa sasa hivi viko hapa, tabia zote. Yaani hata ukija kuona mfalme, rais yoyote akitokea kesho na kesho kutwa, yuko humu.
Amina.
Yaani hata Mama Samia yuko kwenye Biblia humu, ila usomi Biblia.
Amen.
Je, hamjui kwamba kuna wanawake walikuwa wanaongoza taifa? Si wamo? Kwani amepewa idhini ya kuongoza nini? Taifa. Sasa naongea na watu wasiosoma Biblia. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa nani? Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni kiongozi wa taifa. Kiongozi wa nini?
Taifa.
Ananiambia umesema alikuwa anaitwa Malkia. Malkia nani? Yezebeli. Malkia alikuwa analiongoza taifa kupitia mme wake. Mme wake alikuwepo lakini kama kivuli. Ila anayetawala taifa ni nani? Mwanamke. Ndio maana huyu Ahabu alikuwa hana nguvu kwa nani? Kwa Yezebeli. Unafikiri haya hayajaandikwa? Mataifa mnaposikia wanagombana, wanapigana, iko humo. Haina haja hata ya kupiga piga kelele, iko hapa. Mengine mnayosikia maneno mengi, manabii wa uongo, sijui viko hapa. Vimeandikwa hapa. Ukisoma kitabu cha Isaya, Yeremia, sijui nani, Hagai, Amosi, Ezekieli, wote hao walikuwa wanatabiri kwenye ufalme, yani kwenye mambo ya nyakati na mambo ya wa pili, nyakati ya pili, nyakati wa kwanza, wafalme wa kwanza. Wote hao walitabiri humo. Walikuwa manabii wengi hivi, wengi. Walioandikwa hapo ni manabii waliokuwa wanaonekana wana sifa kidogo, ila walikuwepo wengi wengi wengi, kama tunavyosikia sasa hivi, kila mahali kuna nabii, kila mahali. Ila wanaojulikana wapo kwamba akiongea amefanyaje, ameongea. Ila mwanzo walikuwepo wengi.
Amani ikikosa, are you listening please? Amani ikikosa, hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Amani ikikosa kwenye taifa, amani ikakosa kwenye nini? Kwenye familia, kwenye ukoo, ni hatari. It's very dangerous. Naambia unaongea kitu gani? Siku moja mambo fulani yalitokea. Mambo ya najua kilitokea nini? Tokea hivi. Elia alienda kuua manabii wa Baali. Manabii wa Baali walikuwa wanatumika chini ya nani? Ya Yezebeli. Sio chini ya mfalme. Chini ya nani?
Yes.
Kumbuka mfalme ni nani? Ni Ahabu. Ila malkia anamiliki mpaka nini? Kama utataka kujua tabia za malkia, nenda ukasome kitabu cha Esther. Malkia alikuwa anafanya nini? Malkia alikuwa hawezi kuongea chochote kwa mfalme mpaka mfalme amfanyeje? Amruhusu. Ila huyu alikuwa anamcontrol nani? Wale manabii walipokufa, Ahabu mfalme hakufanya chochote, hakusema chochote, ila alikimbia mpaka kwa nani? Kwa mke wake nani? Yezebeli, kwamba Elia ameua manabii. Malkia akasema nini? Na wewe ulikuwepo? Eh, nilikuwepo mke wangu eh. Sasa sikiliza, tuma mjumbe haraka amwambie. Yaani mwanamke kumiliki, yani wanaume kumilikiwa na wanawake haijaanza leo. Hata hawataki kusikia. Nasema haijaanza leo. Na haijaanza kwa nani? Kwa Malkia Yezebeli. Hivi vitu vilikuwepo. So mnaposikia kelele kelele mara hiki, mnaposikia hivi vyama vya upinzani, alikuwepo Daudi na nani? Na Sauli. Sauli anamtafuta Daudi kumuua kwa sababu Daudi alikuwa mpinzani wa nani? Wa Sauli, wapinzani. Ila Daudi hakufa, alikwepa mishale yote yote.
Amen.
Saa ya mwisho kabisa akawa mfalme.
Amina, amina.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Naweza kutabiri hapa.
Prophesy, Papa.
Haleluya.
Amen.
Yaani Daudi licha ya kupita kwenye mapango, wakaweka paa kwenye mapango. Akawa anaambiwa wewe unataka kuipindua nini? Nchi. Unataka kupindua ufalme, unataka ufalme wangu. Sauli anamwambia unataka ufalme wangu wewe. Na hakuna kitu kinachochekesha kama mtawala kuchanganyikiwa. Kumtia kashikashi. Natiwa kashikashi mpaka unachanganyikiwa. Tawala lazima asimame. Kama huna Mungu ndio lazima uchanganyikiwe. Daudi kilichokuwa kinampa nguvu alikuwa amjibu nani? Sauli. Ila kilichokuwa kinamhuzunisha sana Sauli, huyu amjibu. Alafu sasa taarifa anazoletewa nyingine ni za uongo, zinampa huyu hasira. Akajikuta Sauli anagombana na Mungu bila kutarajia. Bila kutarajia. Yaani tuseme Sauli alichonganishwa na Mungu. Lakini tunaweza kuona tatizo lilianzia kwamba Samueli amemwambia Sauli, nenda ukafanye moja mbili tatu, lakini unisubirie, usitoe sadaka kabla. Huyu akachelewa, Sauli akaenda kutoa nini? Sadaka. Huyu anafika anakuta huyu jamaa ameshatoa nini? Anamwambia kwa nini hujanisubiria? Huyu akasema umechelewa. Huyu akamwambia ungenisubiri. Shida ikawa ni hii, sema utii.
T.
Ndio maana nikakwambia kiongozi asipokuwa ni mtiifu ataharibu baadaye.
Amen.
Hapa sisemei kiongozi kama ni wewe mwenye dhamana ya familia.
Amen.
Usipokuwa mtiifu kuna mahali utakwama.
Amen. Amina.
Aya ya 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 ya.
Amen.
Huyu akasema nabii huwezi kuniambia chochote. Akavuta nini? Nguo yake. Kuvuta nguo yake ikachanika. Nguo ya nani?
Ya nabii. Sasa nikuulize swali. Nguo ya nabii ilikuwa ifuliwaji, imezeeka, imechoka, na kaaga wapi? Milimani. Kuishika tu ikafanyaje? Huyo akamwambia, umeona ulivyochana hii, basi ufalme wako umefanyaje? Umeondolewa. Sauli hakuelewa chochote. Samueli anarudi zake huko milimani. Mungu anamtokea anamwambia Sauli, Samueli, mimi nimemkataa nani? Sauli. Nitajipatia mfalme. Nani huyo? Akasema yupo kijana tu. Nataka nikwambie, Tanzania yupo kijana atakuja kuinuliwa na watu watashangaa.
Amen.
Yaani yupo kijana atakuja kuinuliwa. Mtu anayemjua Mungu, anayempenda, atakayeweka rekodi ya taifa kuwa na Mungu. Sijasema hatuna Mungu, tunaye tu Mungu. Tuna rais wetu mzuri tu anatuongoza vizuri kwa amani, kwa furaha. Lakini kuna siku inakuja.
Amen.
Usiue. Kama huyo akijua hiyo amri hawezi kumuua mwenzake.
Amen.
Kwa sababu hiyo dhambi ilitokea kwa nani? Kwa Kaini.
Amina.
Ya kumuua nani? Ndugu yake.
Amen.
So wewe Kaini uko na portion yako. Wewe Abeli na wewe una portion yako. Kwa nini umfuatilie ndugu yako na kumuua? Kwa sababu ya wivu. Ina maana Kaini ndani yake alikuwa hajamweka Mungu moja kwa moja. Alikuwa na roho ya uasi. Roho ya uasi inapelekea familia kutengana. Naongea na watu hapa.
Amen.
Tanzania, Tanzania. Tambe wewe unaongelea Tanzania unaijua. Ndio, mimi nimezaliwa hapa. Na mimi ni Mtanzania. Kwa jina la Yesu. Lazima tuwe na amani, tuwe na furaha, watu tumwimbie Bwana, tupige ngoma, tuchekelee, tushangilie.
Amen. Amina.
Hata wazungu wakiwa wanakuja kutushangilia, kutuangalia, maana watushangaa sana. Tunawaambia you are welcome.
Amina.
You are. Lakini nafikiri wanaweza kuja wakisikia tunapigana mpaka airport. Haya tunagombania wapi? Wapi nimepita kule Moshibani kakuta watu wamefunga vijana wawili wamefunga wale wanaouza kitimoto wale ndani. Sasa wanakuidana, nakwambia wanakuidana. Nikawa naangalia hapo kama mchezo, nikasema kumbe binadamu ndio wanavyogombanaga hivi. Sasa wanapigana ili wewe. Hapo ukute mtu mmoja amemjibu vibaya na wewe wakamwambia unasemaje? Na wewe lakini watu wakiwa wanamjua Mungu, hata walimu, hata walioko hospitalini, wale wafanyakazi wakiwa wanamjua Mungu, utaona watu wanakukaribisha.
Amina.
Hey, jamani, karibu sana. Shida ni nini? Nawaambia naumwa tumbo. Oh, pole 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 pole. Haya, kaa hapa ni. Ulikuwa umeshafanya. Lakini kama hamjui Mungu, nesi, naumwa tumbo. Subiri bwana, kaa hapo. Sisi tusumbue sisi. Kwani aliyekutuma uumwe ni nani? Kaa hapo. Mpaka unajiuliza nesi ananiongezea tena nini? Nenda ukajifungue kwa manesi wasiomjua nani. Watakutandika vibao pia unavyopiga piga kelele kule. Utalamba vibao. Ilo ukikuta nesi anayemjua Mungu anakufanyia na massage. Anakuambia pole.
Amen.
Mimi myself, yani sipendi kuchange. Yaani kuwabadilikia watu. Kujiona kwamba basi mimi nafaa zaidi. Yaani sitaki. Nilikuwa naongea na mzee wangu jana. Nimeenda huko amenichenjia. Nikamwambia kumbe na wewe unabadilika. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku nikamwambia sasa mimi nikibadilika unaweza kunichukia, nitakuwa mbaya. Mimi sitaki nibadilike, nataka nibaki hivi hivi. Kwa sababu nikibadilika nikaingia upande wa pili, it means nimemkaribisha shetani. Yaani I allow, ninamruhusu shetani kuutumia mwili wangu kwa dakika hii. Wakati mimi mwili wangu unapaswa utumiwe na Mungu all the time.
Amen. Amina.
Ushawahi kusikia mtu anakuambia mimi Leo nitaweka ulokole mbali, lakini nikushughulikie kwanza. Huyo ni shetani, wala hajaweka ulokole mbali, ni shetani mwenyewe, na alivaa nini? Ngozi ya nani? Ya kondoo. Kumbe ni nani? Ni mbwa mwitu, ndio huyo huyo. Kwanza kwambie ninaweka ulokole wapi? Ulokole na mambo mabaya ni vitu viwili tofauti. Filipi 2:15 anasema mpate kuwa wana. 15 wa Filipi 2:14, tuanzie hapo. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Hapa sasa ndio kuna shida. Wachungaji wanashindana wao kwa wao, manabii wanashindana wao kwa wao, maaskofu wao kwa wao, kanisa kwa kanisa wanashindana, badala ya kujua kwamba roho zilizoko ndani ya yale makanisa ndio zinahitajika kuliko nini lile jengo walilonalo. Yaani unaona hili jengo halina faida kubwa kuliko roho yako. Yaani roho yako ni ya muhimu kuliko hili jengo hili.
Amen.
Are you listening please? Eti unanisikiliza?
Amina.
Nani ananisikiliza aseme amina haraka?
Amen.
Eh?
Amina.
Mashindano. Mashindano kwenye taifa, kwenye familia, kwenye ukoo yanaweza kuondoa amani. Manunguniko, watu kunungunika, viongozi na kwenye ukoo wangu nahitaji amani.
Na kwenye ukoo wangu nahitaji amani kuanzia leo.
Kuanzia leo nahitaji amani. Amani iingie ndani yangu, kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu nahitaji amani.
Nahitaji amani. E Baba yangu, nahitaji amani yako ipate kuingia ndani yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Baba yangu, nahitaji amani. Pate kuingia ndani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amina.
Nina habari njema.
Amen.
Amen. Ninayo habari njema.
Njema.
Habari nilionayo ni kwamba siku ya Ijumaa tutakuwa na kongamano mpaka Jumapili.
Amen.
Lakini Jumapili, Bwana asifiwe.
Amina.
Jumapili tuna ibada maalum, tulisema ni ibada ya